Naomba nikwambie kitu kimoja siku ya leo, na naomba unipatie dakika chache sana. So huwa tunamfurahia Mungu, Mungu ambaye anasamehe, Mungu ambaye anatupa baraka, Mungu ambaye anatutetea, all the goodies ambazo tunazozitaka huwa tunamfurahia sana, tunamtaka huyo. Lakini pale ambapo anaturekebisha huwa tunamuona mbaya. Lakini Mungu wa upande huu wa pili ambaye atakurekebisha kama unaenda vibaya, atakukemea sehemu ambayo unaona haiko sawa, atakuonya upande wa huu hatuutaki, maana sio sweet, eh? Hauna raha. Lakini ni Mungu yule yule, na ni Mungu yule yule anayetutakia mema. Hatumtaki huyu Mungu wa upande huu. Mimi nakupaje kampuni yangu wewe? Najua kabisa wewe huna maarifa na mambo ya kampuni. Najua kabisa wewe huna discipline kwenye fedha. Nakupaje kampuni yangu hujui mahesabu? Nakupaje? Utahesabu vipi hizo hela? Ndivyo hivyo Mungu, kuna vitu vingine vizuri hawezi akaviachilia kwetu, na mpaka arekebishe eneo fulani ambalo vingine sio dhambi, lakini sio sawa. Sio, unanielewa? Aweze akachia, kuna upako mwingine anataka kupatie utembee nao, bonge la anointing, lakini anajua kuna eneo fulani litakuja kukuathiri baadaye, litakupotezea upako huo. Lazima akutengeneze, lazima akurekebishe. Sasa hapo hatupataki, tunamlalamikia Mungu, tunasema obviously akikurekebisha haitokuwa sweet, eh? Utaumia. Mungu anatuwazia mema hata pale anapotutengeneza, hata pale anapoturekebisha, hata pale anapotuonya, hata pale anapotukemea, bado anatuwazia mema. Sasa katika hiyo hali inakuwaga ni ngumu. Wewe being corrected, it's not sweet. Kurekebishwa, kuwekwa sawa, it's not sweet. Yani sio nikwambieje? How can I translate it kwenye Kiswahili? Sio raha yani. Sio raha. Narudia tena, Mungu atakusahihisha. He will correct you. Atakurekebisha eneo. Kama ni sehemu ya kukuonya atakuonya. Kama ni sehemu ya kukukemea atakukemea. So kuna vitu ambavyo unaweza ukawa umevifanya sawa, ambavyo sio sahihi. Na kweli Mungu anaweza akakusamehe. Sio kwamba hakusamehe, anakusamehe, but you must be accountable to your doings. Utawajibika kwenye vitu ulivyovifanya ambavyo sio sahihi. Utawajibika. Huwezi kukimbia. Sijui kama unanielewa. Hata kama ukikimbia, Mungu atakupitisha kwenye process fulani ambayo itakunyenyekeza. So kuna namna hivi huwa tunaombaga saa nyingine kuhusu Goliati na Daudi, Giant Goliath. Kwa hiyo anaweza akakuzuia, hiyo Goliath anaweza akakuzuia kwenye mafanikio yako, kwenye ndoa yako, kwenye nini, vitu kama vya aina hiyo. Lakini tunasahau tafsiri mojawapo pia inaweza ikawa kwamba huyu Goliati anaweza akawa ndani yako. Nikisema hivi, kunaweza kukawa kuna tabia, kunaweza kukawa kuna mienendo ambayo inakuzuia, iko kama kizuizi usifanikiwe, usipate hicho kitu unachokipata, usipate breakthrough. Tabia zako mwenyewe, huyu Goliath anaweza akawa yuko ndani yako. Sasa huyu Goliath asipoangushwa, ambaye yuko ndani yako, itakuwa ngumu kupata ushindi, itakuwa ngumu kupata hayo mafanikio unataka kupata au kitu unachotaka kukipata. Kuna tabia ziko ndani yako, kuna namna unaenenda.
Ambazo zingine sio dhambi, lakini haziko sawa. God must correct you. God must fix you. That Goliath lazima aangushwe ili uweze kuendelea mbele, ili uweze kupata hiyo anointing unayotaka, ili uweze kupata hiyo opportunity unayoitafuta. Nitasoma version ya Kiingereza, Mithali sura ya 3 mstari wa 11. Ndio imekaa vizuri, naona imekaa vizuri, maana Kiswahili sijui nimetafsirije. Sasa kwenye English version inasema, when God corrects you, pay close attention and take it as a warning, because Lord corrects those who he loves. Kwa Kiswahili nitajaribu kutafsiri kwamba kama Bwana akikurekebisha kwenye eneo fulani, akikusahihisha, lichukulie hilo jambo kwa umakini sana, na lichukulie hilo kama onyo. Ujue kwamba anakupenda sana. Hawezi akakuacha, sawa? Hawezi akakuacha, naona kabisa hii tabia itakuja kukuathiri baadaye. Hawezi akakuachilia kama ni anakuachilia sasa mafedha, sijui makampuni. Hawezi akakuachilia, anajua kabisa kuna tabia hapa ya utumiaji wa hela mbaya utakuathiri. Huna discipline. Huna sijui nini. Hawezi akakuachilia hiyo baraka, anakuachia mafedha mingi, zote afanyeje? Kama huna wewe mwenyewe kuna tabia za ajabu ajabu za matumizi ya fedha. Haya, utakuta kwenye upako, kuna upako mmoja hawezi akakuachilia, hawezi kukupa upako fulani, anointing fulani hawezi akakuachilia. Kuna tabia zako ambazo si hazionyeshi honesty. You're not honest kwa Mungu, hata kwa wanadamu anaona kuna tabia fulani ambazo unajua. So kuna vitu lazima atakurekebisha, na kukurekebisha kwake sasa haitokuwa raha. Na usimgeukie Mungu kusema kwamba Mungu umeniacha, Mungu uko wapi, kwa nini umeruhusu hichi nini? No, muulize kwa nini Baba kitu fulani kimetokea hichi, atakueleza. Ukisoma katika Ibrania sura ya 12 mstari wa 5 anakwambia don't be discouraged, usizime moyo ukikemewa naye. He will rebuke you, atakukemea. Kuna eneo ambalo anaona kabisa halijakaa sawa, atakukemea. Sasa usiwe discouraged, usikufe moyo ukaona vipi jamani. Kuna sababu ya kila unakopita, kuna sababu. Sasa kuna sababu nyingine ambayo ni nzuri, Mungu anakutakia jambo jema baadaye. Lazima aku break down. Ili eneo anaona kabisa mwanangu, ili eneo litakuponza baadaye. Lazima ni mpaka upondeke. You must be humbled. Na nakwambiaje, utakuwa humbled na utakubali masahihisho. Lazima ukubali hayo masahihisho. Naomba nikuachie hili neno siku ya leo. Kubali kurekebishwa na yeye. Kubali kusahihishwa na Bwana. Ukikataa, atakupitisha kwenye eneo, kwenye process ambayo itakuhumble, itakunyenyekeza mpaka ukubali kusahihishwa, mpaka ukubali masahihisho na uwajibike katika hilo eneo ambalo umefanya vitu ambavyo sio sahihi. Huwezi ukakimbia katika huo uwajibikaji. Mungu atakusamehe ndio, kama umefanya jambo ambalo sio sahihi, atakusamehe sawa, lakini utawajibika katika matendo yako. So, maana Biblia inasema Waebrania sura 12 kwamba Bwana humrudi yeye ampendaye, yeye ampendaye humrudi. Kwa hiyo ukiona unarekebishwa, ukiona unatengenezwa, ukiona Mungu anakuweka uwajibiki katika vile vitu ambavyo ulivifanya ambavyo sio sahihi, wewe jua unapendwa. Mungu anakupenda na anakuwazia mema. Kuna vitu vitaachiliwa vizuri baada ya hapo. Kwa hiyo inakubidi wewe utengenezwe kwenye hilo eneo. Kubali kutengenezwa mapema, kubali mapema, maana ukikataa ndio hivyo utapitishwa kwenye eneo ambalo litakunyenyekeza. You be humbled. Sasa kwani upitishe kote huko? Mungu akubariki sana wewe uliangalie hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Maombi yangu Mungu atusaidie sote katika utendaji kazi wa neno lake katika maisha yetu. Mungu akubariki sana. Shalom.